Eh.
Asante. Kwa majina naitwa Julius Kalolo Bundala, ni mwenyekiti wa bodi ya wakala wa nishati vijijini. Tumezindua kwa kuwasha umeme kuashiria kwamba umeme umeingia katika eneo la kata na tarafa ya Kwa Mtoro. Na kwa hakika umeme ni mapinduzi, ni maendeleo, kwa sababu unabadilisha maisha ya watu, unaongeza kipato. Tunatarajia kupitia umeme huu kuna watu wataanza kazi za fabrication, kazi za kufua vyuma, kutengeneza magrill, hata milango ya vyuma, hata huduma nyingine mbalimbali kama saloon. Lakini pia umeme huu utafika mpaka maeneo ya shule. Katika maeneo ya shule manake wanafunzi wataweza kujisomea usiku na kujiandaa kwa ajili ya mitihani yao, na tunatarajia kiwango cha elimu kitapanda. Lakini pia katika shule hizi, kwa sababu walikuwa hawawezi kutumia kompyuta, sasa wanaweza kutumia kompyuta, zitawafanya wawe na uwezo mkubwa wa kutumia kompyuta na vitu ambavyo vinahusiana na umeme. Lakini pia shule zinaweza kununua mashini za kurudufu au za kutoa photocopy na vitu kama hivyo. Kwa hivyo itapunguza gharama za kwenda mpaka Chemba au sehemu nyingine yote kutoa photocopy mitihani, na kwa hivyo itawasaidia hata walimu kufanya masahisho, kusahisha mitihani kwa urahisi. Lakini kwa kina mama, kwa vile maeneo haya pia tutaweka miundombinu hiyo kwenye maeneo ya visima, maana yake ni kwamba watapata maji ya uhakika, na kwa hivyo wataweza kutumia muda mwingine mzuri zaidi kwa ajili ya shughuli nyingine za kilimo. Lakini pia wananchi wanaweza kuanza kusindika mazao ya kilimo kupitia umeme huu. Lakini pia kuna wengine ambao kwa mfano wanajihusisha na uuzaji wa aina mbalimbali ya vitu, wengine soda. Kwa hivyo sasa hivi soda za baridi zinaweza kupatikana kwa sababu watakuwa na majokofu na vitu vya aina hiyo. Wengine asali wanaweza kuichakata na kuiboresha ili iweze kupata soko zaidi, na mambo mengine mengi pia, kwa sababu pia tumeona katika maeneo mengine kwa kiwango kikubwa, zamani ilikuwa watu wanakimbilia mjini kwa sababu zaidi ya umeme, lakini sasa hata luninga unaiona ukiwa huku kijijini, mradi una umeme wako. Kwa hivyo inapunguza vijana kukimbilia mjini, baada yake wanaweza kukaa huku huku vijijini na kuboresha maisha yao. Kingine na cha msingi zaidi, katika hali ya kawaida, na kina mama walikuwa wanatumia muda mwingi kwenda kuchanja kuni na vitu kama hivyo, lakini tunaamini baada ya umeme kuingia, hata kama wataendelea kutumia kuni haitakuwa kwa kiwango kama ambacho sasa hivi kipo, na kwa maana hiyo itaweza kusaidia kupunguza matumizi mabaya ya misitu yetu. Kwa hivyo hizi zote ni faida ambazo tunaziona ni faida za wazi zaidi katika mambo ya kuleta nishati vijijini. Kuhusiana na ulinzi wa miundombinu, hili ni jambo la msingi kwa sababu miundombinu hii ina gharama kubwa. Mradi huu mpaka sasa hivi hapa umetumia bilioni 2 na milioni 900, karibu bilioni 3 kwenye eneo dogo tu kama hili. Sasa fikiria kiwango hiki cha miundombinu ambacho kinawekwa maeneo haya, na kama kisipolindwa kama hivi, mkurugenzi wa ufundi amesema juu ya namna ambazo nguzo 5 ziliunguzwa na mtu ambaye japo ilikuwa bahati mbaya, lakini hasara inayopatikana inakuwa ni kubwa, kwa sababu kwanza, kwa kuungua hizo nguzo ina maana watu wamekoseshwa umeme kwa muda mpaka ambako nguzo nyingine zimeingia. Lakini sio tu kukoseshwa umeme, maana yake imeathiri hata huduma nyingine ambazo zingeweza kutolewa. Lakini kwenye kituo cha afya kama hiki, kina mama kama nilivyopata taarifa kwamba walikuwa wanatumia wanakuja na tochi na betri na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi maanake madaktari wanaweza kufanya upasuaji mdogo unaweza kufanyika katika kituo hiki cha afya kwa muda wote na bila kuwa na hofu kwamba pengine inaweza kutokea bahati mbaya kwa sababu tu ya kukosekana umeme. Kwa hivyo ni wajibu wetu kila mmoja wetu katika nafasi yake kuwa mlinzi wa mwenzake katika kuhakikisha kwamba hii miundombinu inaendelea kuwa salama.
Hilo la kwanza. La pili, pia katika mambo ya ulinzi wa miundombinu kuna sehemu nyingine ya muhimu zaidi, kwamba inawezekana kwa bahati mbaya nguzo imeanguka au waya umekatika. Ni wajibu wetu kutoa taarifa kwa mamlaka ili mamlaka hizo ziweze kuchukua hatua za makusudi za kuweza kuja kurekebisha hali hiyo kwa haraka na bila tatizo lolote. Kwa namna hiyo tutakuwa tumeisaidia serikali na tutakuwa tumeungana na Mheshimiwa Rais katika wito wake wa kuhakikisha kwamba hii miundombinu anaileta ni kwa ajili ya faida yetu wote, na kwa hivyo ni wajibu wa kila mmoja wetu katika nafasi yake kuilinda miundombinu hii. Lakini la mwisho kabisa, wito kwa ndugu zetu, hakikisheni basi mnaweka hiyo wiring ili hizo hatua zinazofuata ambazo kuanzia tarehe 31 Disemba TANESCO kwa maana ya Chonya na timu yake wataendelea kueneza hii nishati kwa nyumba hadi nyumba, maana tulishaanza huo mradi wa kitongoji kwa kitongoji ili kila nyumba iweze kupata nishati ya umeme, na kwa kweli maisha ya watu yaweze kubadilika na kila mmoja aweze kuonja upendo wa Rais Magufuli kupitia kutoa hela hizi kwa ajili ya kazi hii.
Naitwa Engineer John Zolotu, ni kaimu mkurugenzi wa huduma za ufundi kutoka REA. Huu mradi umeanza toka mwaka 2018, lakini kwa kijiji hiki hasa cha Kwa Mtoro tumeanza kuchangamka sana kwenye mwezi wa 5 mwaka huu. Lakini niseme tu laini hii, mradi huu umehusisha kujenga laini ya umeme ya msongo wa kati wa kilomita 47 na kusambaza umeme kwa ile laini za msongo mdogo kwa kilomita 25.2. Kwa hiyo ni maeneo mengi sana ambayo yamekuwa covered na huu mradi, yakiwemo kwa Mtoro Center 1, kwa Mtoro Center 2, kuna eneo la Kisimani ambako kuna kisima kikubwa cha maji kule, lakini kuna sekondari na kuna maeneo mengine mengi mengi hapa ambayo tumepatia umeme. Na gharama kubwa ya kupeleka umeme katika maeneo haya ni shilingi bilioni 2.93. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, kwa sababu mwanzo ulikuwa tupite katika eneo fulani ambako limetengwa kwa kujenga bwawa la maji. Kwa hiyo tukaambiwa tuchepushe pale, kwa hiyo tukachepusha, tukapita kwenye eneo ambalo ni msitu mkubwa sana. Kwa hiyo ilibidi tuwafuate wenzetu wa JKT waweze kujenga kile kipande kile. Kwa hiyo kipande cha kilomita 13 cha msituni kule kilijengwa na wenzetu wa Suma JKT. Kwa hiyo mpaka tumefikia hapa, nafurahi kuona kwamba wananchi wanafurahia, na mpaka sasa tumeunga jumla ya wateja 135, lakini kuna wengine 40 wameshalipia na kuanzia kesho wanaanza kuungwa. Kwa hiyo tunategemea kupata takriban wateja 300 mpaka 400 kwa hili kijiji cha Mtoro peke yake. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilikuwa ni kubwa na halina umeme kwa muda mrefu, na sasa wanafurahia umeme na mambo yote yanakwenda sawa sasa hivi.
Kwa jina naitwa Pili Bakari Masabo, ni nesi wa kituo cha afya kwa Mtoro. Kwanza tunashukuru kwa kuweza kutuletea huu umeme wa REA, tunashukuru sana. Pia kwa kipindi kile cha mwanzo tulikuwa tunatumia umeme wa mradi wa Tunajali ambao ulikuwa ni wa sola, lakini kwa kipindi kikubwa umeme huu umekuwa na changamoto. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto katika utoaji wa huduma yetu kwa mama na mtoto na pia hata kwa huduma hizi zingine. Tunazidi kurudisha shukrani, mzidi kutusaidia kama mradi wa mama na mtoto uzidi kutolewa kwa uhakika. Umeme huu umeweza kufika katika taasisi yetu ambayo ni taasisi ya idara ya afya. Tutautumia sasa hususan kwa ajili ya utumiaji wa huduma ya mama na mtoto kwa upasuaji na vile vile na kazi za aina mbalimbali kama kutunza damu na kuweza kuongeza damu katika idara mbalimbali, haijalishi tu kwenye huduma ya mama na mtoto, hata kwenye huduma za kina baba wataweza kupata hiyo huduma.